Lakini wale wachache wameweza kufanya vitu, na tumepata shuhuda mbalimbali kwamba baadhi ya watu kwa kweli maisha yao yamebadilika. Kwa hiyo kauli hizi za viongozi wakati mwingine wewe unaweza ukaichukulia poa, lakini pia ni kauli ambazo zinakuja kwa msimu, baada ya kipindi cha mtawala huyu ikiisha basi. Lakini je, nabaki swali lile lile kwamba je, hivi kwa mfano kama kauli ya rais ya kwamba Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana? Maana tumeona mheshimiwa ana kauli hapa kazi, na hii hapa kazi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi lazima uende. Tumeona ukusanyaji wa kodi, analenga hapo hapo, lakini pia tumeshuhudia ujenzi au ukarabati wa miundombinu, lengo ni lile lile. Lakini je, hii nguvu ni kwa sababu tu ni yeye kipindi hiki au namna gani? Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari yako bwana?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na kumekucha.
Ya, ni kweli kabisa. Ya,
Nadhani tunaendelea na mada yetu wiki iliyopita.
ya, ni kweli kabisa. Na
Na bahati nzuri tunamshuhudia sasa mheshimiwa bado anazunguka, kwa hiyo bado anasisitiza kauli zake.
ya.
Inawezekana kwamba tusielewe sana, lakini pia kwa kitendo anachokifanya bado kinatupa picha, hata kama tunaweza tusikubali kwa haraka au tukakubali kwa haraka, lakini lazima tuwe na swali jingine la kujiuliza nyuma yake.
Mm.
Je, ni kweli hii kauli na spidi zinazokwenda ni kweli zitatufikisha kwenye ule uchumi wa kati? Labda karibu uweze kutoa tafsiri kidogo, alafu baadaye tuweze kuzungumza na msikilizaji wetu.
Ya, ni kweli kwamba tumelazimika kuirudia mada hii ya leo kwa sababu ya kweli kwamba wiki iliyopita hatukupata mwitikio mzuri kwa sababu badala ya kujikita kwenye mada yenyewe watu walilalia kwenye kauli ya hapa kazi. Kimsingi mada haikuwa inalenga tamko au kauli ya hapa kazi tu, ilikuwa inalenga kutaka kujua hasa huu mkakati wa mheshimiwa na kusudio la Mheshimiwa Rais wa kuifanya Tanzania iwe nchi ya viwanda na yenye uchumi wa kati. Ni kweli kwamba tutaweza kufika, na tunazungumza hivyo kwa sababu tunajaribu kuangalia kwa haraka jinsi ambavyo viongozi watendaji walio chini yake kuanzia ngazi za mkoa, wilaya na ngazi za kata mpaka vijiji, watu wameitikia kwa wingi, na tunaona kauli za viongozi wengi wanapozunguka huku na huku, ile kauli ya mheshimiwa inakuwa ndani ya vinywa vyao, na inaonekana kama kuna msisitizo fulani na mkazo fulani na mguso fulani juu ya lengo la msingi la Mheshimiwa Rais la kuifanya Tanzania iwe nchi ya viwanda. Ni jambo jema na linatia moyo kwamba kuna msisimko, kwamba kuna mwitikio. Viongozi wanaposimama kwenye majukwaa wanazungumza habari za Tanzania ya viwanda, wanazungumza habari za uchumi wa kati, wanazungumza habari za kuinua uchumi wa Tanzania, wanazungumza vitu mbalimbali. Lakini tunajaribu kuangalia ukweli halisi kwamba huyu ni rais wa awamu ya tano na zimepita awamu nne nyuma, na tumekuwa na kauli mbiu nyingi ambazo zote zinaonekana ziliisha, ukiacha mbali kile ambacho aliweza kukitekeleza kwa utawala wake, lakini kauli zile ambazo hazikutekelezeka wakati ameondoka madarakani hazikuendelea kutekelezwa. Badala yake tumeruka kisiasa kwenye kile kinachokuwa kinafanyika au kinasemwa kwa wakati. Hii imekuwa ni kama mzunguko wa nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Sasa najaribu kufikiri kwamba sisi kama Watanzania tunaweza tukamwelewa Mwenyezi Mungu katika kutenda kazi kwake, kwamba hata kama tumepoteza muda mwingi, tumepoteza mambo mengi, hatukutekeleza huko nyuma, lakini tunaweza tukaelewa kwamba yumkini huu ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu ni kama ametutokea na ameamua kuinua uchumi wa Tanzania kwa kufanya kile ambacho kinafanyika sasa.
Nasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe kwa macho yangu na kwa fikira zangu ambazo si fikira zangu tu, lakini nimesikia wengi wakisema kwamba huyu rais tuliye naye hakuwa ametarajiwa wala hakuna aliyetegemea kwamba, na tumezoea mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea katika masuala mazima ya kampeni na namna ya kujiandaa na nini. Mtu anaeleweka mapema kabisa kwamba huyu lazima atakuwa rais wetu, hata akishindwa, lakini labda ni kwa mbinde, lakini atakuwa rais. Lakini rais tuliye naye sidhani kama na yeye alifikiria kwamba angeweza kuwa rais. Yawezekana alikuwa na mashaka kama mimi na kama wengine, lakini yawezekana ni mpango wa Mwenyezi Mungu kumleta rais ambaye hakuna aliyemtarajia, kwa sababu alijua ndani yake kuna kitu gani, na kwa njia hiyo akawepo. Sasa swali linakuja ndani yetu sisi kama Watanzania, kauli yake tunaichukulia kivipi? Tunaichukulia kama ni swala la kisiasa ambalo yeye akiondoka linaisha, au tunalichukulia kama swala la kusudio la Mungu la kuinua uchumi wa nchi ya Tanzania kwa kuwainua viongozi ambao wanamaanisha wanachokisema au wanasema kile ambacho kitakuja kututoa hapo tulipo. Hilo ni jambo la kwanza la kuangalia la msingi. Lakini niseme kwa uwazi kwamba vizazi huja, vizazi huenda. Kizazi kikiwepo kwa muda fulani huwa kina majukumu fulani ya kutekeleza, kinaweza kisiyatekeleze au kikayatekeleza. Sasa kama hakikutekeleza hayo majukumu yake, kinafika wakati kinaondoka, na kama kimetekeleza kinaacha urithi. Kwa mfano, kizazi cha Nyerere kwa sasa hivi tunavyozungumza hakiko kwenye nafasi tena ya mamlaka ya mashauri. Hata wakati mwingine kinaweza kikasema jambo lakini kisisikilizwe kwa sababu kimepita. Tuna kizazi ambacho sasa hivi ndio kiko madarakani na kina nguvu, ambacho ndicho tunachokiita wazee wetu. Sio wazee waliostaafu, wazee wetu ambao hao sasa ndio wenye mamlaka ya juu, ambao ndio wanaoshikilia nafasi, na hicho kizazi nacho kitapita. Sasa kuna kizazi kingine kinachofuata ambacho yawezekana ndio cha kwetu sisi hapa na wengine wanaofuata nyuma kidogo, na chenyewe kipo, kitapita, kitaenda zake. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukafikiria kwamba mambo yakija yanakuwa labda hayatuhusu au labda yanawahusu watu fulani, na tunabadilisha hata vitu vya msingi na vya thamani katika mifumo yetu au katika itikadi zetu. Lakini kizazi kinaweza kikashindwa kutekeleza majukumu yake, kikaondoka bila hata kufanya chochote, au kinaweza kikajitahidi kubadilisha mazingira na kikaweka mifumo. Kwa hiyo hapa tunazungumzia swala la kujenga misingi. Sasa hivi tunazungumzia habari za kufufua au kuinua uchumi wa taifa, kuutoa hapa ulipo na kuupeleka kwenye uchumi wa kati wa nchi ya viwanda. Swali la msingi ambalo ndilo tumelileta kwako ni kwamba kwetu hii kauli mnadhani hatuna sababu ya kuitafsiri kivitendo tukaiweka kwenye utekelezaji, kwa maana ya kwamba watu na Watanzania pamoja na viongozi wao kufikiri na kutafakari kwa kina ni kwa namna gani tunaweza tukaifanya Tanzania ikawa Ni taifa lenye viwanda ambavyo kimsingi ndivyo vinavyosababisha uchumi kukua, kuanza kutokea chini kwenda kati mpaka juu. Na tulizungumza wiki iliyopita kwamba Tanzania ili iwe nchi ya viwanda haiwezi kufika hapo kama haizalishi, kama Watanzania wa kawaida hawazalishi. Na uzalishaji ni vitendo, ni hatua, ni hatua fulani ambazo kila Mtanzania kutoka ngazi ya familia, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, kila mmoja anafanya kila linalowezekana kuhakikisha Tanzania kutoka kwenye ardhi zetu na vyanzo vyetu mbalimbali vya uchumi vinazalisha kwa ajili ya viwanda. Hatuwezi kusema kwamba viwanda vijengwe viwe vikubwa, viwe vya kati, viwe vidogo, wakati tunazalisha kiasi kinachotosheleza mlo wa kila siku tu. Kwani lazima Watanzania wawe na uzalishaji ambao unazaa ziada sana, wanakula kidogo kinachowatosheleza, lakini asilimia zaidi ya 80 inakuwa ni malighafi kwa ajili ya viwanda. Na hii haiwezi kuja kama ndoto au itakuwa ni ndoto za alinacha kama hakuna Watanzania ambao ama wanasaidiwa kuzalisha au wanazalisha wenyewe. Tulisema kwamba wiki iliyopita tukalieleza wazi kwamba wanaotakiwa kutafsiri kauli za viongozi wa juu ambao tunaweza tukasema ni wa kisiasa, lakini wakishachukua madaraka sio wa kisiasa tena, wanakuwa ni wawajibikaji kwa ajili ya taifa lao. Wanaotakiwa kutafsiri ni viongozi au watendaji kuanzia bunge, mawaziri, na kuja wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji wa wilaya, watendaji wa mikoa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji. Hawa ndio mikono, ndio miguu, ndio kinywa cha rais, ambaye yeye kwa uzuri wake ni kwamba amedetermine, ameonekana kusimamia anachokisema na anakifuatilia. Sasa wasiwasi wetu ambao ndio unaotufanya tuwe na mada leo ni kwamba hawa watendaji ambao wanaonekana kuamka na kuonesha kupokea huo wito na kuusema kwa wananchi, wanaopokea kwa ajili ya kulinda nafasi zao wasiondolewe, au uliko ndani ya mioyo yao na wanatamani kuona kitu kinazaliwa chini ya mamlaka yao. Na kwa maana hiyo ni kwamba tunahitaji ubunifu wa namna gani tunaweza tukatumia ardhi yetu ikatuzalishia malighafi, na hapo ndani ya ardhi tukawa na viwanda vidogo na vikubwa na vya kati, mahali pa kuanzia. Hapa ndani ya ardhi tuna mifugo. Hii mifugo inatakiwa na yenyewe iwe katika mkakati mzima wa kuwa na viwanda vidogo na vya kati. Tuna vitu kadha wa kadha ambavyo wananchi wanavifanya, wana ardhi, wana mifugo, wana maji, wana vitu mbalimbali vipo. Lakini sisi kama viongozi, kama wadau, wasomi, watu ambao tumepata neema ya kujua mambo kadha wa kadha, je, tunasubiri mheshimiwa aondoke tuje tumdake mwingine, maana tumemwelewa yeye misukumo yake? Kama ambavyo mheshimiwa rais wa kwanza alikuja na sera ya kilimo cha kisasa akaisimamia mpaka ukawa ni wimbo hata wa viwanda vikawa vinatengeneza vifaa vimeandikwa kilimo cha kisasa, lakini alipoondoka na wazo nalo likaishia. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kilimo cha kisasa ni kama habari mpya. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa hivi tuna kauli ya kilimo biashara.
Sasa kauli kilimo biashara, swali, tunamwachia mwananchi anaelewa hiyo kilimo biashara? Huyo mwananchi wa kawaida anaelewa kilimo biashara? Kama haelewi, tunamsaidiaje? Na sisi kama viongozi, kwa sababu unaposema kilimo biashara unazungumza habari za kulima kwa ziada na kupata malighafi. Kuna watu wana viwanda, sio wana matumbo tu, kwa sababu hata hao wanaowauzia waende kula wanaweza wakapata mwamko wakalima kwao, wakala, usiuze, usipate mahali pa kuuza. Kwa hiyo mara nyingi sana tunasema ziada kwa sasa hivi tuseme katika East Africa hapa tuna mazao yote yanayonunuliwa yanazunguka kwa ajili ya kupelekea walaji. Watu wanakuja hapa Tanzania wananunua vitunguu, wanakuja wananunua karanga, wananunua tangawizi, wananunua nini, wanawapelekea walaji ambao hawana. Lakini let's say just imagine, fikiria kama hao tunaowapelekea Mungu akawapa neema, mvua zikanyesha, au wakapata mwamko, wakachimba visima, wakaanza kulima mazao yao, utapeleka wapi? Tutabaki wapi? Tumekuwa na kelele hapa Tanzania, watu wanalima. Mimi Father Rupia nimelima hapa Tanga, Kabuku hapa, nina mahindi. Sasa kuna marufuku ya kutokuonekana umebeba mahindi mabichi. Unaona? Marufuku ya kutokubeba. Sasa kuna vitu vingi sana hapo. Maana ukipiga marufuku maana yake unazuia wezi wanaokwenda kuiba kuja kuchoma, lakini wakati huo wanadai kwamba lazima kuwepo na akiba ya chakula. Unaona, mawazo makubwa tunawaza juu ya akiba ya chakula. Maana yake ni kwamba hata hicho tulicholima hakitoshi kwa akiba ya chakula. Kwa hiyo lazima viongozi wasimamie kuhakikisha wananchi hawauzi mazao yao, wayakaushe wapate akiba ya chakula. Sasa hapa ndipo tulipo. Kwa hiyo Mtanzania wa kawaida hajui kabisa nini maana ya kilimo biashara, kwa sababu kila anacholima hata akikiuza chote atajikuta mahali fulani anakuwa na njaa. Hata akikihifadhi chote hatakuwa na hela ya kutumia kwa ajili ya matumizi yake ya kila siku. Kwa hiyo tuko kwenye hali ambayo kama kizazi sisi, kama watu ambao Mungu ametupa neema, tumejua hiki na hiki, tumekuwa kwenye nafasi mbalimbali tumepewa nafasi mbalimbali na dhamana. Nadhani kwamba tuna wajibu kama watu tunaoweza kuelewa kuitafsiri hii kauli ya Tanzania ya viwanda kwenda kwenye utekelezaji zaidi. Na kama hatutakuwa na hicho kitendo cha hatua ya pili, ikabaki kwenye maneno, ikabaki ndani ya Mheshimiwa Rais peke yake, na si wenyewe tukawa ni kama washika nini, wapiga chekeche. Yani kuna mwimbaji alafu pembeni kuna wapiga chekeche, na hakuna wachezaji, na hata hao wapiga chekeche nao si wachezaji. Yani inakuwa ni tunaimba, akitoka huyu akiondoka wimbo wake ukiisha, tunadaka wimbo wa mwingine. Ninadhani kwamba wakati mwingine tunaweza tukaleta baraka kubwa sana, kwa sababu sisi kama kizazi cha sasa, kama hatutawasaidia wananchi wetu kuitafsiri hii kauli kama ufunuo, kama kitu ambacho kimekuja kwa wakati wake, au kwa maneno mengine Mwenyezi Mungu kaamua kuiamsha mioyo ya Watanzania tuondokane na umaskini, alafu tujue mali ghafi zinapatikana wapi, rasilimali ziko wapi, ziko kwenye ardhi, ziko vijijini, ziko maeneo ambayo watu wanakaa, lakini hawajui wafanye nini. Tusipotafsiri, tusipowasaidia Watanzania kutafsiri, maana yake uongozi wetu hauna maana, elimu yetu haina maana, kuwepo kwetu hakuna maana, kwa sababu tukishindwa kuweka misingi ya uchumi tukawaachia kizazi kinachokuja, na chenyewe kinaweza kikashindwa kuweka misingi ya uchumi. Kwa hiyo kizazi kinakuja kinashindwa, kingine kinakuja kinashindwa. Lakini sasa basi, kwa sababu kauli hii imekuta sisi hapa, tunadhani kwamba tunaweza tukafanya jambo fulani kwa ajili ya jamii ya Watanzania kwa kutumia mamlaka zote zilizopo kutafsiri kauli hii kwa vitendo, Kwa maana ya kuiamsha nia, misukumo iliyomo ndani ya Watanzania ambayo ina kiu kuona inaondokana na umaskini, wakatumia zile rasilimali zao kwa msaada wetu. Kwa sababu tukisema kwamba tuanze kusema tupige kelele kwamba jamani, Tanzania ya viwanda, wakulima limeni kibiashara, hiyo yote ni misamiati. Sasa hiyo misamiati nani anaipeleka kule kuitafsiri ili wananchi kilimo biashara? Maana hapa Tanzania tulishalemaa kwamba ukiulizwa wewe ni unafanya kazi gani, ama unaandika mkulima, ama unaandika mfanyabiashara, au unaandika mwajiriwa, mambo matatu. Lakini sasa hivi tumeshagundua kwamba kumbe hata kilimo kinaweza kikawa biashara, ufugaji unaweza ukawa biashara, maji yanaweza yakawa biashara, kama yalivyo madini mengine na vitu vingine vya thamani. Miti inaweza ikawa biashara. Sasa huyu mkulima wa kawaida, huyu mwananchi wa kawaida ambaye yuko kijijini hamna chochote, lakini amekalia rasilimali, sisi watu wa nafasi tunawasaidia vipi? Naposema watu wa nafasi, naizungumzia serikali na watendaji wote wa serikali, nazungumzia wadau mbalimbali ambao wana elimu zao, maprofesa, madoctors, watu ambao mnajua kabisa mna taaluma mbalimbali. Tunawasaidiaje wananchi kisha wanaitafsiri hii kauli kiutekelezaji zaidi? Maana miaka inaenda, sasa hivi tumeshamaliza, tunakaribia mwaka wa pili eh? Unaona tuko mwaka wa pili sasa, bado mitatu, siku zinaenda. Kwa hiyo ni lazima tukubali kufanya kitu fulani, tukubali kufanya kitu, yani tupigiane kelele mpaka wawepo watu. Najua sio wote, lakini kuna watu wataamka, wana ujuzi, wana vitu vya kufanya kwa ajili ya jamii, na wanaweza kwenda huko wakawainua wananchi huko waliko, wakatumia rasilimali zao, hata tukatoka hapa tulipo na kuendelea mbele.
Asante sana Askofu, nadhani tutakuwa tumekuelewa vizuri. Na wakati huu basi tukijipanga kwa ajili ya kuweza kupokea simu yako kwa hivi sasa, ni kuache tu kwanza na ujumbe mfupi na kisha narejea kwako hivi punde kwa ajili ya kuweza kupokea simu yako, baadaye tuweze kuendelea na kipindi chetu. Jipange vizuri, jiandae vizuri kwa ajili ya kuweza angalau kusaidia kujibu hasa na kueleza. Kama una swali unaweza ukauliza swali, lakini kama una maelezo toa maelezo, na vile vile yawe ya kujitosheleza. Nini unachokiona, nini unachokifikiria na unawazaje, na yawezekana pia hata na ushauri wako. Nadhani unaweza ukashauri wapi, unaweza ukatushauri sisi kama Watanzania, unaweza ukashauri pia kama serikali. Uwanja utakuwa ni wa kwako, na tunategemea sana ushirikiano wako kwa ajili ya muda huu wa kuweza kupiga simu. Karibu sana. Na kinani hapa sio nimekitupa wapi na namba yenyewe sasa sikumbuki tena.